Siyawezi, Masia anaweza. Yale siyawezi, yale siyawezi, Masia anaweza. Yale siyawezi katika huduma yangu, yale siyawezi, Masia anaweza. Yale siyawezi, yale siyawezi, Masia anaweza. Yale siyawezi katika ndoa yangu, yale siyawezi, Masia anaweza. Siyawezi, yale siyawezi, Masia anaweza. Nijenge, Yesu nijenge kwa mama, nijenge, Yesu nijenge kwa mama. Nijenge, Yesu nijenge kwa mama, nijenge, Yesu nijenge kwa mama, nijenge, Yesu nijenge kwa mama. Nijenge, Yesu nijenge kwa mama, nijenge, Yesu nijenge kwa mama, nijenge, Yesu nijenge kwa mama. Kwa mama, nijenge, Yesu nijenge kwa mama. Baba, tunasema ni asante kwa uwezo wako na kwa nguvu zako Bwana, umekuwa msaada na umekuwa tegemeo, umekuwa kimbilio mbele zetu, tumepata kukuona Baba Jehova. Tangu wiki ilipoanza hata kufika siku ya leo, si kwa uwezo wetu wala nguvu zetu Baba, bali ni kwa huruma yako Mungu umetupendea, tumefika siku ya leo. Tumekuja kukusifu na kuabudu, maana wewe ni Bwana Mwokozi wetu na mpeaji wa maisha yetu Jehova Jireh. Tunakulilia siku ya leo tunapokuomba Mungu pale kushuka, tuondolee roho za vita ambazo zimetunasa Baba, ondoe roho za giza ambazo ziko ndani yetu, ondoe roho za mapepo ambazo zinatembea ndani yetu. Kuna wale ambao waliota wakikulisha vyakula vichafu, kuna wale wameota wakikimbizwa usiku kucha. Baba, hizo roho tunaziondoa. Kuna wale walikuwa na nyumba usiku Baba, Yesu, hizo roho tunaziondoa. Kuna wale walitembea wakitafuta kazi lakini hawakuweza kufanikiwa Baba, kile kilikuwa kimewafunga siku ya leo Baba, unaenda kukiondoa. Kuna wale wametishiwa matanga Baba, Roho Mungu unaenda kuondoa hizo vita. Hakutakuwa na uwezo wala nguvu ndani yetu Baba. Kuna wale wanatishiwa ndani ya ndoa Baba, hizo roho unaenda kuziondoa. Roho za kuhangaishwa na kuteswa Baba, Mungu unaenda kuziondoa. Kuna wale wanakaa na waganga na wachawi kwa ploti usiku na mchana wanawaroga kila wakati, kila saa wanawatupia vita, kila saa, kila wakati wanawafunga Baba, hizo roho za vifungo ondoa. Roho Mungu shuka siku ya leo Baba Jehova. Teta na kila kiumbe ambacho kimesimama kinyume nasi Baba. Nyosha mkono wako kila mmoja ambaye amesimama kinyume nasi Baba. Muondoe ndani yetu, mkemee ndani yetu Baba. Asizidi kuishi na kutuhangaisha Jehova. Bali Roho Mungu shuka tuongoze Baba. Onekana kwa ibada siku ya leo. Tusamehe dhambi na makosa na maovu Baba. Kwa pale tumekuwa waovu mbele zako Baba. Kwa kuongea kwetu ni maovu Baba. Kutembea kwetu ni chukizo kwa wengine. Hata kuonekana tumeanguka ni chukizo kwa wengine. Maana unatamani tukufe Baba, lakini kwa uwezo wako umetusimamisha. Tunakuomba siku ya leo Jehova Jireh, Baba utukupe pumzi Baba. Baba ututembeshe Jehova Jireh. Ondoa roho ya vita ambayo imesimama, madharau yote upate kutuondolea, upate kutupigania Baba na kutusafisha kwa damu yako Yesu. Baba nasema ni asante. Tawala maana unaweza, na ni katika Yesu Kristo naomba nikiamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ukiwa moyoni, Yesu atakulinda, atakuletea habari, habari za mbinguni. Kulinda kwenye shida zote, atakuletea habari. Yesu atakulinda. Bwana Yesu asifiwe. So tumaini lako weka ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Maanake hakujawahi patikana yule ambaye alisulubishwa msalabani kwa sababu ya dhambi za mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ni wa 9 ambayo inasema, nami nawaambieni, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. So hapa kuna vitu vitatu, kuna kuomba, kuna kutafuta na kuna kubisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inategemea na Mungu ninaomba upate kunisaidia. Mungu ninaomba upate kunipokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa swali linakuja, saa ile wewe unauliza Mungu akufanyie, saa ile wewe unatafuta mahali pa kuingia, uko upande gani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mwana wa Mungu ama wewe ni backslider? Manake ukiwa backslider ni sawa na kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mahali hapo umepotea, ndivyo unarudi ukiuliza, kulikuwa mahali fulani, kulikuwa na kitu fulani ninaweza nikapata. Unaambiwa ndivyo unaweza ukapata. Ndivyo pia wewe ambaye ulianguka ama wewe ambaye uli backslide, wewe ambaye wokovu ulikutingiza kiasi ya kwamba ukaona ni kama unadidimia, unastahili uulize Mungu, Mungu, vile nilipotea na sasa nimerudi, ninaomba unipokee tena. Bwana Yesu asifiwe. Umwambie Mungu kile kilifanya nikapotea ni fulani, ni kitu fulani fulani na fulani, lakini kwako sasa nimerudi. Vile nimerudi hivi, naomba pia unipe imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wale ambao wanatafuta. Hawa ambao wanatafuta ni wale ambao walitupa. Wewe uliwahi pewa kitu na ukatupa njiani. Shetani ashinde. Wewe ni yule ambaye ulikuwa na kitu na ukaweka kwa mfuko yako na mfuko ilikuwa imetoboka. Sasa ilipitia tu kwa longi ama kwa skirt na ikaanguka. Hujui mahali iliangukia. Sasa uko katika hali ya kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. So lazima utembee, hata kama utatumia torch kutembea usiku. Ukimulika hii njia mahali nilikuwa natembea ni hii njia tu nilipita, ilianguka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio ujiulize, sasa unaenda kuomba. Wewe ni yule ambaye ulitupa, wewe ni yule ambaye ulipotea, sasa unauliza mahali ulikuwa umesimama utafikaje? Bwana Yesu asifiwe. So hawa ambao walitupa ndio tuko wengi. Shetani ashinde. Wale ambao walifanya nini? Walitupa ndio wengi. Haleluya. Manake Mungu alikuneemea ukapata kazi kabisa kwa kulia na kuomba, ukaingia kazini. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kazi haikuwa mbaya wala kuwa na madharau, lakini kwa sababu ya vita vyako, kwa sababu ya maongezi yako, kwa sababu ya sura yako peke yake na kuonekana kwako, wewe mwenyewe ulitupa hiyo kazi, na mwenye kuandika hiyo kazi akatumia ile kalamu alikuandikia na akufuta. Shetani ashinde. Wewe mwenyewe ulitafuta ndoa na hiyo ndoa ukaingia, lakini kwa sababu ya maneno yako na kule umetoka. Bwana Yesu asifiwe. Ujue definition ya maisha yako ni mahali umetoka. Kama nyinyi ni watu wa kutusi, wherever you go, hakuna huwezi ongea maneno matano bila kutusiana, si ni kweli? Lazima uongeze matusi yako. Shetani ashinde. Kama wewe ni wa kudharau, hata utaogopa unaongea na Ruto ama unaongea na Babu Owino ama unaongea na your husband or your wife ama ni mtoto, but ndani ya maongezi yako lazima uongeze matusi. Shetani ashinde. But sasa inakuwa mwenye kupokea matusi akikuangalia hivi anaona I cannot stay with this person. Bwana Yesu asifiwe. Because jue ndoa is a journey. Hallelujah.
Amen.
Na lazima mtoke from A not to B to Z. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe unaweza kuwa umetoana from A mkafika B na Z iko mbali, na ukamea mabawa ukaanza kupepea. Shetani ashinde. Si ukawa na madharau na matusi, unamwambia tangu nioe ama nilete hapa umenifanyia nini? Bwana Yesu asifiwe. Naye anamkumbusha ya kwamba nilikupata kama wewe umekaa kwa bureau ukitafuta kazi, na nilikutoa kwa hiyo bureau saa ile ulikuwa hata mafuta hujajipaka, nikakuleta hapa sasa ukawa na kununulia mafuta nanunua kaumena, ukaanza kung'ara, ndio madharau umeanza kujionyesha. Shetani ashinde. So anakwambia vile nilikuokota na ukawa na dharau na mimi, basi hiyo dharau kapeleke kwa wazazi wetu. So unafukuzwa bure. Bwana Yesu asifiwe. Kisha fukuzwa bure ukidhani Maisha ya saizi ni kama ya kitambo, si kama kitambo. Shetani ashindi. Kule kitambo mwanaume alikuwa akizaa na mwanamke, hata wazazi wanaingilia kati, wanasema mtoto wetu hawezi potea. Shetani ashindi.
Ashindwe.
Lakini saa hii wewe kuzaa na mwanaume hakukufanyi ukae na huyo mtu. Shetani ashindi.
Ashindwe.
Lakini upendo wako na huyo mwanaume na huyo mwanamke ndivyo mtakaa. Haleluya. So that advantage of past kwa sasa hii hakuna. Shetani ashindi.
Ashindwe.
Unapoingia ndani ya maisha ya mtu mnakaa pamoja, jua ya kwamba that is a dangerous zone. Sivyo ulikuwa unakaa peke yako. Haleluya. Lazima itabidi umeadapt katiba. Mwenye kutoa mwingine kwake akimleta kwake, mwenye kutoa mwingine mahali alikuwa anakaa akikuja kuishi hapa, lazima ufuate hiyo katiba. Bwana Yesu asifiwe. Akikwambia mimi na bebe wangu wa maji nikipelekewa bafu, bebe tu maji peleka bafu. Bwana Yesu asifiwe. To avoid vita.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Akikwambia mimi napikanga hivi na hivi na hivi, mwambie mimi sijui, nifunze. Haleluya. So yeye atakufundisha vile yeye anapenda kupika. Na anapokufundisha utajifunza. Na ushaji ukianza kujifunza usianze kuwa na matusi. Bwana Yesu asifiwe. Manake wako wamama hata ndani yenu hapa huwa wanatusi. So unanigombanisha ndio uende upike.
Ashindwe.
Shetani ashinde.
Ashindwe.
Hey! Shetani ashinde.
Ashindwe.
Maybe hiyo siku unajua shetani anatafutana. Saa ile kunakuwa na amani kakubwa, si kadogo. Anatafuta. Ile saa ile tu mmeng'ang'ana, mmepata pesa, angalau umenunua kanyama, umetoa tiketi cha hapo. Na shetani anaamuka na anapitia kwa mmoja wao. Oh, kwa hivyo umeinua kwa sababu umejua leo si sukuma, nataka kule peke yako.
Hakuna mzuri.
Shetani ashinde.
Ashindwe.
So unaona zile sufuria zimepika chakula zimeanza kupiga uso za watu.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile amani ambayo mngesherekea sasa imeisha.
Imeisha. Imepotea.
Nimekosa furaha ya panzi. Majirani wametokea. Nasema kujeni.
Hey, natazama.
Nyinyi ni kabila moja, Wakamba wote, Waluhya wote, Wakikuyu wote, Wakisii wote. Lakini sasa vurugu ikianza lazima tukumbushane hata tuliaenda shule. So unasikia mtu anaongea Kizungu. Hata akienda, hata saa ile alikuwa anaenda kuomba kazi, aliongeleshwa Kizungu, anaongea Kiswahili.
Kiswahili.
Lakini kwa sababu sasa vurugu imechemka, unasikia Kizungu.
Kuja.
Anaongea Kizungu yote na hata conversation alianguka, lakini hiyo Kizungu shetani ya shida.
Ashindwe.
Tu hayo Kiswahili mpaka watu wanajua kumbe pale tumeharibika. Shetani ya shida.
Ashindwe.
Tafadhali mimi sisemi ati kukosana kukuana, kukosana kuna kuwa. Lakini jaribu sana hizo vita zenu zisipite kwa mlango. Shetani ashinde.
Ashindwe kwa mamlaka ya Mungu.
Manake saa ile mnakimbizana mkienda huko nje mkitusiana, ndivyo kuna wale wanasimama kulaani. Hao watu wanatupigiana tu kelele kila siku. Hakuna siku atapata amani. Shetani ashinde. Hivyo tu vile unasema bwana yangu ni mbaya, ndivyo na huyo naye anasema na ikuwe vile umesema hivyo, tufanane. Shetani ashinde. Nasema kwa sababu kule kwetu kuna mama alizaa mtoto. Alipozaa mtoto ikawa sasa boma ni kubwa. Vile huyu ni John na huyu ni Peter, wamezaliwa na mzazi mmoja. Peter akaja akazaa watoto na John pia akaja akazaa watoto. Sasa John ni tajiri, Peter ni tajiri kidogo. Sasa John, bibi ya John anakuja anaambia, yani sasa mtoto wake ameoa sasa, anamwambia, anakuja kwa Peter, anamwambia umefanya vizuri, umezaa ili usikie vile watu nasikia. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Yaani badala ya kushukuru tumeongeza idadi kwa familia, yaani umefanya vizuri, manake wale watoto wake Hawampi amani licha kwamba wako na kila kitu. Amezaa maharamia. Sasa na transfer huo uharamia kutoka kwake analeta kwa Peter. Hiyo uharamia uko kwangu pia nao ufanye nini? Usikie. Shetani ashinde. So lazima. And that's why mama, hata ukienda kujifungua, baada ya hizo vita zote, ukionyesha mtoto wako ndio huyu. Bwana Yesu asifiwe. Shukuru Mungu kuwa wa kwanza kuombewa huyo mtoto kabla hata pasta hajaombea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa niko sure unaweza kuwa even ni nani, hakuna mwenye aliomba, lakini pasta ndiye alikuwa kwanza kuombea mtoto, si ni kweli? So unastahili utakase huyo mtoto, ambie Mungu, huyu mtoto licha kwamba nimepitia mazito, nimelaani, nimetusi, nimekana, sitawahi zaa tena, lakini niko mbele yako, huyu mtoto naomba maisha yake yawe tofauti na yawe bora sana kuliko mimi. Bwana Yesu asifiwe. So utakuwa umetakasa mtoto. Yale yote ulipiga kelele pasipo kujua hayatapata mtoto, lakini wewe unanyamaza. Pastor ndiye anakuja anaomba, anakuuliza maswali, kwa nini ulifanya unafanya hiyo? Akasema hiyo sijui. Sasa wewe unajua tu watu wakijifungua vile wanaongea, hiyo mimi hata sijui na sikumbuki. Shetani ashinde. So unapata kuna laana zingine zitasimama na zitaonekana until huyo msichana tena ama huyo kijana anakuwa mtu mkubwa. Akifikia wakati kama huo wewe ulifikia, ndio tena hiyo laana inatokea. Shetani ashinde. So hapa wale ambao tumepoteza tunastahili tafuta kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni akili yako ilipoteza, si mtu mwingine. Hata kama mimi nilikwambia nimepata chikwekwe kwa Nasimiyu, na wewe hukuwahi pata chikwekwe kwa Nasimiyu na ukavuruga nyumba yako kwa sababu ya kuambiwa, akili yako ndio iliharibu. Shetani ashinde. Na mdomo yako ndio ilitamka hizo vitu na ikaharibu maneno. So unastahili urudi kwa magoti. Bwana Yesu asifiwe. Ubishe kabisa. Uambie Mungu, kwa ujinga yangu nilipoteza, kwa maombi yangu Mungu nilipoteza, hata kwa maumbile yangu Mungu nilipoteza. Kwa hivyo ninakuomba Mungu, fanya nini? Nirudishie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima ukuwe unajijazia wewe ni wa wapi? Wewe ni wa kuuliza ama wewe ni wa kupoteza? Wewe ni yule ambaye alitupa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama wewe, na kuna wale ambao hawana makosa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale ambao ni watoto wa Mungu, hao hawajaribu chochote kile. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni wale wanauliza tu, Mungu naomba ushukishe gari. Bwana Yesu asifiwe. Na anatengeneza njia namna ya kupata gari na unapata. Mungu ninaomba unipatie mume ama mke. Naye anatengeneza namna vile utapata hiyo nyumba na unapata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapata tena hapo hakuna, sio rahisi. Maanake huwezi tafuta ile kitu unayokuwa nayo. Shetani ashinde. Unaomba chumvi na uko na chumvi. Haleluya. Unaweza omba chumvi na uko na chumvi. Sio ni ulafi. Lakini kuna wale wanaomba chumvi na wako na chumvi. Kuna wale wanakaa mawaiters, shetani ashinde. Wa kupitia. Ma stepping stone ndio ufike destination. Shetani ashinde. So whenever you have a stepping stone na unataka kufika destination, hakika utapata. Bwana Yesu asifiwe. Itabidi kwanza hiyo daraja uivunje. Kisha vunja daraja, sasa uanze kutafuta destination mahali ipo. Bwana Yesu asifiwe. So nyinyi ambao mnapokea pesa za watu na mnasema pesa hazina ubaya, wajinga ndio wanakuliwa. Juu ya kwamba wewe mjinga si mjinga, lakini anakufunga. Na anapokufunga hakuna siku utakuwa na amani. Shetani ashinde. Ukikula kitu ya mtu, saa ile huyo mtu anasimama hata akisema, yaani kabisa ukanifanyia hivi na sasa wewe uko na amani na nilikuwa nimekuamini. Sasa mimi nahangaika na wewe, ninakuona tu TikTok ukisema wenye wivu wajinyonge. We shall see. Shetani ashinde. Anasema tutaona. Sasa hiyo wivu lazima itakunyonga wewe. Unasikia ulisalamia tu mtu vizuri na akaenda na akwambia akakuita kabeba na ukaenda.
Anakuwa mtu mzima kutoka unaishi. Nakwambia I don't want to see you. Nimekosea mtu. Shetani ashindi. So kama wewe unakuwa unajua wewe ulikuwa panya, unakula kula huko. Ukaomba Mungu akubadilisha, wacha kujianika. Manake wale walikukuona ulikuwa unakula vitu vyao, wanakuona hapo TikTok. Na sasa hiyo unawaambia wenye wivu wajinyonge ama wameze wembe, hiyo wembe ndio wanakurudishia, inakukata. Shetani ashindi. Sasa wewe mwenyewe unafaa ama mimi mwenyewe nijiulize mbele za Mungu, nastahili kuuliza, am I entitled to God? Naenda tu Mungu mbele za Mungu, namwambia Mungu, nimekuja naomba unipe kitu fulani, anakupea. Oro mimi ni yule ambaye nilipoteza, sasa ninatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni yule ambaye njia ambayo nilionyeshwa niende, nilipiga diversion. Sasa ninauliza tena, hiyo njia bado iko ama iliwekwa mbali? Bwana Yesu asifiwe. So ukijiweka kwa hizo kategori tatu, ndivyo utaomba. Na unapoomba ndivyo Mungu anaenda kukufungua. Bwana Yesu asifiwe. Unapomlilia Mungu ndivyo anaenda kuonekana. Lakini la sio, usipokuwa classified hiyo kwa pande gani, unaweza kuwa unauliza and you are not entitled kuuliza. Unastahili utafute kile ulipoteza. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unasema upewe, lakini unastahili urekebishe kwanza mahali pale ulienda kombo, ndio sasa uanze kuuliza, nilikuwa na kitu fulani ulimekionea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maanake anasema hata mtoto hawezi kuuliza samaki mumpee nyoka. Haleluya. Sasa kama wewe huwa unaomba Mungu akupee kazi na akupi kazi, then kuna problem. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kifungu kiko kwako ama kiko kwangu mahali kinachonifanya Mungu, unapomwambia Mungu nataka unipe kitu fulani hakifiki. Lazima kuwe na kitu. Kuna kamzigo wewe umekatalia ama mimi nimekatalia, sitaki kaweka chini. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi tafuta kazi na bado uko ndani ya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ama unatafuta ndoa na uko na ndoa, unataka kuruka tu huku na unaingia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe umejipanga. Haleluya. Juu hawa watu wawili sasa wanakutana, utawaambia aje? Ujue saa hii mimi wanashangaa. Kule nyuma ndio ungepata mwanaume akona anastahili hata wanawake 10. Lakini saa hii mambo imekuwa wasiwasi. Wanaume hawana pesa. Shetani ashindi. Na wanawake wanataka pesa. They need power. Bwana Yesu asifiwe. So unapata mtu anakilidi power, anatafuta watu 10. Yaani unaomba watu 10 leo za kushuka. Hey, my darling speech on. Sijashuka, anatuma 1,000. Petro, ujue ona venye nywele yangu inakaa chakara, anatuma dhao. Hapo unafikia wa 10, uko na 10,000 in a day. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukishuka unaanza kupigia John, ona vile ulinishuka. John anakuambia you look smart, anajisifu na pesa yake. Peter, ona vile ulinishuka, you look smart. Andrew, ona vile ulinishuka, you look smart, my darling. Yaani hawa watu wote 10 wanakusifu na wanasifu pesa zao, lakini umetumia pesa mtu mmoja. Shetani ashinde. Sasa hawa watu wote to be honest, wakikutana sasa, wamekutana, wamekuja kukuona wewe, unaweza fanya aje? Si kila mtu ataenda na pande moja, pisi moja. Lazima kila mtu ataenda na pisi moja. Shetani ashinde. So utaishi kama mmoja akaamua kwenda na mguu, mwingine ang'oe kichwa, mwingine atembee na mkono, mwingine aende namba 1, yeye ataenda auze. Shetani ashinde. Unajua hizo ndio kesi zimejaa, and that's why wanawake kuanzia 35 years to 18 unasikia tujua amepatikana BNB ametupa kwa ghorofa, jua amepatikana wapi hoteli gani ametupa kwa ghorofa. Why? Huwezi kula kitu ya mtu unamdanganya Ati ni wewe tu peke yako. Ni wewe tu ndio nakuotaka. Ni wewe tu nikikuona kuzimia na unazimia kwa mtu mwingine. Akishagundua. Bwana Yesu asifiwe. Ile siku anagundua ndivyo anakufurahisha. Anakuambia, "My sweetheart, leo nimeona tunaenda kutembea town. Ninajua ile hoteli inakupelekanga ni pale next hapo hapo kwa hapo vumilia hapo ndio pale ndio. Lakini siku ya leo mimi niko tayari kupeleka hata Sarova." Ha? Bwana Yesu asifiwe. Na unaenda Sarova, Sarova iko town. Iko wapi? Unaenda town. Ah, kuna Sarova, kuna Serena. Bwana Yesu asifiwe. Hizo zote. So unapeleka huko hata Weston kwa ule mtu mwingine. Unapelekwa huko, anakomboa nyumba huko Weston, nyumba nasikia ni 20,000 per day. Ana for 12 hours. Anakukombolea hapo. Una view airport ya Wilson vizuri pale juu. Unakula, ukimaliza anakutoa hapo kwa sababu pale ni security iko tight. Anakuleta town. Anatafuta ile nyumba iko ile hoteli iko ghorofa kama ya 12 floor. Huko ndio anakupeleka. Umeenjoy huko, sasa hapa ndio unakuja kumalizia maisha yako. Na mnaanza sasa anakuwa niambie ukweli. Who is this? Yeah, that was my brother from another mother. Sema ukweli, brother yako unaweza mwandikia message kama hizi. Unajaribu haki ya Mungu, yeye ndiye ananitafutana, ni ukweli. Lakini hii pesa bila alituma ulinibasi. Nilikula basi. So wewe unajichezea, si ndio? Hata kama umekadharau, hata kama wewe ni Cinderella na yako ni ka kijiti. Hiyo siku ndio shetani anaingiana ndani yako, anakuwa na kilo 200 kg na hiyo 120 unajisifu nayo, anakubeba mpaka kwa balcony, anakuachilia hapo. Shetani ashindi. So kama wewe ni mwanamke, usicheze na mwanaume na pesa yake. Eh? Usicheze na jasho la mtu. Bwana Yesu asifiwe. Cheza na jasho lako. Haleluya. Kama wewe unalipwa 8,000, cheza na hiyo 8,000. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe unalipwa 18, cheza na hiyo 18. Na ukikubali kucheza na huyu na pesa ya mtu mwingine, basi andamana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Andamana na yeye, awe anavuta bangi, wewe utakuwa unamfuatisha kiberiti because you have accepted. Shetani ashinde. Awe anakunywa pombe, wewe ndio utakuwa akileta kwa nyumba, utakuwa unafungua. Tunamwambia ukileta hiyo pombe, make sure umekuja na Coca-Cola. Bwana Yesu asifiwe. So that uwe na amani. Haleluya. Kuliko unapenda mtu kwa sababu ya jasho lake, lakini ndani ya roho unasema hili pepo vile sijui, nikijua vile nalichukia. Na huyu naye anasema, anaomba Mungu, vile ulinipea huyu mtu hata kama ni mlevi, nataka tu anizalie watoto. Naye unasema haki walai bilai, wewe kutoa kwangu hata kamoja, maybe kama nimekufa. Shetani ashinde. Sema maybe kama nimekufa, ndivyo anafurahia kwa hiyo na anaendelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Hata ndio atafungwa 20 years, anaweza achiliwa kuja aoe tena. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe maisha yako yatakuwa mema wapi? So lazima uangalie kile wewe unafanya, mshahara wake wa hiyo kitu ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata hii saa hiyo umekuja kuomba Mungu, umekuja kuomba Mungu manake uko na hitaji. Haleluya. Unahitaji mshahara, Mungu akulipe. Bwana Yesu asifiwe. Ama hakuna mtu ana hitaji hapa? Ha? Kila mtu ako na hitaji. Kuna wale wanataka pesa, kuna wale wanataka ndoa, kuna wale wanataka nyumba zao zisimame manake zinatingika zinayumbayumba, kuna wale wanatafuta uponyaji. Hizo ndio hitaji. Yaani kupitia kwa maombi nataka Mungu akulipie gharama ya hiyo kitu ili upate kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. So nothing is for free. Juu ya kwamba hiyo. Bwana Yesu asifiwe. So unapata huyo mtu akikufanyia hiyo, amekupea shilingi 1,000, anaenda pale Loliondo, shetani ashinde. Pale Loliondo.
Mbele. Shetani ashindi. Kule wanasema ati kuna dawa ati ukikunywa unafanya kazi vizuri. So anaenda hapa anapewa hiyo dawa imechanganya ni aloe vera, ndimu plus viazi kidogo. So anakuja anakunywa, anakuja anarudishia kwako. Ukitoka huko ndani kutoka hospitali, tumbo na mtoto imeisha. Je, 1,000. Si utafute kitu cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Uza nyanya. Hiyo 1,000 inaweza kutengeneza kwa siku. Uza ndizi, uza mayai. Mayai bado ndio the cheapest business kwanza. Ukiwa na 500 uko na mayai. Ukiwa na 800 uko na plate moja, tray moja mayai na uko na ndoo. Bwana Yesu asifiwe. Sijiko uko kuna mahali unakaa na maji. Utachemsha tu na uanze kuuza. Haleluya. So usitafute kitu ya bure. Maana hizi vitu za bure ndio zimetuleta hapa. Shetani ashinde. Hizi vitu za bure ndio zinafanya kila siku tunalia. Because milango zetu zilifungwa. Maanake kile tulikula, tulikula tukifurahi na tukadanganyika itakuwa kila siku. Na tumekuja tumegundulika. Sasa hiyo msaada ikaisha. Ilipoisha wewe hujui kutafuta tena vile hiyo msaada unaweza pata. So unahangaika. Shetani ashinde. Sasa unapata mtu ukimwambia tafuta kazi ufanye, yeye anasema mimi mahali mimi naona ni kuoa, kuoleka. Shetani ashinde. Mimi nakwambia tu kitu moja. Huyo mtu unaona anaweza kuletea shida zako, pia ako na shida zake. Shetani ashinde. Lakini kuwa na kitu ya kufanya. Ili hata ikupata ukiuza hizo vitunguu, anajua huyu mtu ako serious. Ataboost hiyo biashara. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema yule ako naye ndiye anaongezewa. Sasa wewe hauna, unaongezewa nini? Shetani ashinde. Wewe mwenye una, kuna kitu unaongezewa, ndivyo unazidi kupiga kelele. Mungu nipee, Mungu nipee 10,000. Ulipopata hata 1,000 ulishindwa kumanage. Sasa hiyo 10 sitakufanya utoe nguo kwa hivi. Shetani ashinde. Anza na kitu ile kidogo uko nayo. Hata Musa akiulizwa uko na nini, alisema niko na fimbo. Na hiyo fimbo ndiyo aliongezea maelfu ya watu. Haleluya. Ndivyo unapoenda mbele za Mungu, kuja na sadaka. Sema Mungu, nimekuja na uhai wangu wote nimekupokezea wewe niongoze. Bwana Yesu asifiwe. Ambia Mungu niko mbele zako na nimeleta watoto wangu hao. Maanake usiponibariki hao watoto hawatakula, watakunywa na watasoma aje? Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu mzima anaenda mbele za Mungu, anaomba Mungu nipee kazi, na anasema mimi siwezi nikazaa. So hiyo kazi ninaenda kufanyisha kina nani? Shetani ashinde. Kile unaomba Mungu akikupea, anajuaga kwamba huu ni mti amepanda na uko na matunda. Sasa ndege watakuja wakikula. Lakini sasa wewe umekuwa ule mti ambao unastahili kuwa na matunda na umekataa kuzaa matunda. Na Yesu aliulaani. Shetani ashinde. Manake alipofika pale alitarajia kuna matunda na akapata ni matawi tu imemeremeta. Matawi peke yake na ni wakati wa kuweka matunda. Aliulaani na ukanyauka. So usiwe yule mtu ambaye hata ukiomba Mungu akusaidie anaangalia anasema huyu hata nikimpea. Kitu ya kwanza kanisa ameacha. Kitu ya pili anarudia ulevi, manake hata ile kitu ya tatu anaenda kuwa malaya. Shetani ashinde. So that's why huwezi pata. Na huku kama wewe ni mwanaume na mwanamke na anaomba Mungu, mimi naomba kama kunaweza kuwa kitu ambacho kinatutenganisha mimi na huyu bwana yangu, Mungu kivute. Na leo naomba Mungu, yaani nikipata kazi nitaonyesha watu, watu watajua kweli mimi ni fulani. Hiyo maombi Mungu atajibu kweli? Itabidi ajibu ya mama, kwa sababu mama ako na watoto. Ukienda ukipata 200 mnakula. Shetani ashinde. So kuna maombi hata ukiomba Mungu hawezi hata asikiane because anakuchunguza. Wewe utakuja hapa ukilia, tunakuhurumia, tunakuombea mpaka tunarua nguo. Lakini Mungu anachunguza, anaona ndivyo mmeomba kwa imani, mmeomba juu ya huyu mtu. Lakini huyu mtu akipata kile mnamuombea, kitu ya kwanza atawachafua nyinyi. Shetani ashinde. Kitu ya pili anaenda kubomoa familia za watu. So ukiangalia hilo, kila ambacho umetabiriwa sasa ndani ya moyo.
Hiyo ndani ya hiyo roho yako hiyo huwa unawaza nini? Bwana Yesu asifiwe. Unaonanga aje wakati mwingine mtu mwingine anateseka? Eh? Kama unaonea huruma mtu ambaye ako na shida, ndivyo Mungu anakuonea huruma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama wewe umejaa dharau na vicheko, saa ile unailia Mungu, hakuna siku utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika hizo vitengo vitatu, wale wa kuomba, wale wa kuuliza, wale wa kubisha, wewe mwenyewe unajua mahali unastahili ulilie. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe vile ulikuwa unakula vitu za watu, vile ulikuwa unatusi watu, vile umebeba watu kwa roho. Unajua kuna watu yani hana makosa na mtu mwingine, lakini amebeba tu mtu kwa roho yake. Anasema huyo hadi mbingu zitengane, sitawahi msamehe. Lakini huku wanaomba Mungu ya kwamba nisamehe dhambi, nifanye nini? Nihurumie, hata dhambi asamehewe. Mungu nihurumie, pia nami nikuwe kama watu wengine. Lakini yule ambaye ulimtusi, umewahi mwambia pole, nilipitiza ni mdomo tu niteleza. Hujawahi. Shetani hashindi. Vile uliongea mpaka watu akasema umewahi rudi kwa watu ukawaambia ujue niliongea vibaya, ndio sasa nimerudi tena mnisamehe. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Vile uliua wakati hatukuweko, ukitupa ndani ya choo, umewahi rudi mbele za Mungu ukaambia Mungu wenyewe nilitupa nikijua, lakini sasa nataka mtoto. Hujawahi. Wewe unachukulianga tu, manake mwanaume anataka kukugusa. Mungu nipe mtoto, usiponipa mtoto ndoa inaisha. Lakini yule ambaye analia kwa choo, shetani ashindi. Vile ulifanya mwingine akatoka ndani ya ndoa, umai omba kibali ya kwamba vile nilimtoa Mungu mrudishe kwa ndoa yake, ili pia wewe upate kubarikiwa. Hujawahi. Lakini unasema tu, oi Mungu, ona nazeeka, ona vile sura imechuchuka, ni lini nitakuja kupata ndoa? Shetani ashindi. Ujue, hata nikwambie, you must start from the beginning. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna mtu anaweza akasema amesahau kila alifanya. Haleluya.
Amen.
Huwezi sema ati mimi nimesahau. Ni vile hutaki watu wajue. So unafanya nini? Unacheza chini. Shetani hashindi. Na hiyo kucheza chini ndio kutakuumiza.
Ashinde.
Sasa mahangaiko yetu hayatokani mbali, yanatokana vile vitu sisi tumefanya. Shetani hashindi. Na tunastahili turudie Mungu.
Ashinde.
Tumwambie Mungu ya kwamba sisi ni wapotofu, sisi tulipotea, sisi tumeoza, lakini kwa damu yako wewe unaweza ukatuosha tena, tuwe viumbe ambavyo ni vitakatifu mbele yako, ili kile ambacho kinakuja kwetu hiki pia nacho kiwe kitakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipokuwa na maombi kama hayo, jua ya kwamba chuma inanoa chuma ingine. Shetani hashindi.
Ashinde.
Wewe unaweza ukafanya mabaya na uokoke na ukose kutubu, lakini ufanye kazi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Manake mwito, ujue kuna watu wanafanya kazi ya Mungu na bado hawajatubu. Shetani hashindi. Bila aliambiwa tu wewe ni nabii na akachukulia tu akafikia hapo. Mimi ni nabii. Na hao ndio waongo wengi. Ama mimi ni mchungaji, lakini hajawahi tubu kila alifanya. Shetani hashindi. Sasa unaweza pata uko na weakness mahali.
Ashinde.
Na hizo weakness tunaenda kutoa. Haleluya. Ya kwamba we will serve the living God and the living God will protect us. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake anasema yeye ndiyo njia, kwa fimbo yake atatuongoza. Haleluya. Sasa sijui wewe uko wapi? Wewe ni yule ambaye unaenda kubisha, wewe ni yule ambaye unaenda kuuliza, wewe ni yule ambaye unaenda kuitisha na utapewa, ama wewe ni yule ambaye uko tu unasema yote yatendeke vile yatakuwa. Shetani ashindi. Hiyo ni sasa ni namba 4. Yote yatendeke vile yatakuwa. Mimi nisha tupa chochote kile, nisha give up, kaende vile kataenda. Shetani ashindi. So wakati aende vile kataenda, tunafaa tuitishe Mungu kibali ya kwamba Mungu tutetee.
Ashinde.
Manake wale wako nje wanataka kuona wewe ukiendesha gari. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao hawajaokoka, hawajaokoka kwa sababu wewe hujawafikia. Na utafikiaje mtu ambaye ako Lodwar na una gari? Kwa hivyo hata kukula huko kula. Sasa utaendaje Lodwar kuhubiri? Shetani ashindi. You must have something. Na hiyo kitu lazima uambie Mungu ya kwamba Mungu umeniita nikutumikie.
Na vile umeniita nikutumikie, I have nothing on my table, in my pocket, sina kitu. Kwa hivyo niko mbele yako sasa, vile ulisema nitakutumikia, ninaomba unipe kitu ambacho kitaniwezesha ama kitafadhili utumishi ambao uko ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo mtapata kama ni mume atakuja leo ambaye atakufadhili na wewe unafanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama hata mume alienda kombo, manake Mungu analainisha kile kimeenda kombo. Atalainisha mwanaume naye atakuwa msaada kwako. Kama mwanamke ndiye anakuhangaisha, Mungu atang'oa pembe, zitakatwa kabisa na atashape na zitaonekana kama zinaimea siku moja, naye atakuwa msaada mbele yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani,
Yote yawezekana.
Kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusimama na utanena kitu mbele za Mungu. Wewe mwenyewe unajua mahali ulibend, nami najua mahali nilibend nikaacha Mungu. Wewe unajua vile ulitupa kile ambacho Mungu alikupea. Wewe hata kama uko umeokoka, lakini uliwahi kaa ndani ya ndoa, uliwahi fanya kazi, uliwahi kuwa mzazi, lakini out of hiyo kuwa mzazi, kuwa wa mahali, kuwa hapo, kuna vitu umeongea ukasema ningejua singelizaa, maanake singelipitia hizi shida zote. So lazima ukubali ya kwamba Mungu, ninashukuru licha ya kwamba alikimbia, lakini aliniacha na mtoto ama na watoto. Sasa Mungu kuwa mfadhili kwa vile nitaweza lea watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wa kurudi, Mungu atarudisha. Haleluya. Kama ni wa kusonga mbele, Mungu atakusongesha mbele. Bwana Yesu asifiwe.